Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako majira ya mchana mwema, na ilikupendeza tuwe na semina kuhusu ndoa, maana ndoa ni taasisi uliyoanzisha mwenyewe na ukawapa wajibu wanandoa kuzaa, kuzaana na kuongezeka, kutiisha na kutawala, pamoja na baraka zote za uzao. Uliwapa kazi za kufanya, na kazi hizo ndizo unazobariki kupitia mikono yao. Umoja wao kwa pamoja walionao katika kukutumikia, kukusifu pamoja, kukuabudu pamoja, ndiko kunakoongeza ladha ya mapenzi katika ndoa na ujenzi wa familia iliyo bora na imara inayoleta utukufu kwako, ewe uliyeumba mbingu na nchi. Nakushukuru pia kwa ajili ya waliotii na wanaotusikiliza kupitia Divine Radio katika vipindi vya asubuhi na vipindi vya ibada za usiku. Bwana wabariki kwa sababu wanapenda mafundisho, wapate faida na wapate maarifa. Na waliopo hapa sasa, ukabadilishe tabia, mwenendo, desturi zao katika mahusiano ya kindoa, wafanye kujua mambo mengi ili waweze kuwa na furaha, amani katika ndoa zao, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka leo nifundishe mambo ya ndani, lakini ninavyoona siwezi kufundisha zaidi mambo ya ndani kwa sababu walengwa hawapo, na mimi nilitaka nilenge wanaume. Sasa wanamume hawapo, wako wanaume. Wanamume niko mimi. Ha? Na mimi niko? Eh? Hapo. Mmesikia mambo yenu asubuhi? Mmesikia? Tunapozungumza mume, hatumaanishi kuvaa suruali au kuota ndevu. Maanake wengine wakishaota ndevu wakavaa suruali wanajiita waume. Kuitwa mume ni wajibu au daraka uliopewa na Mungu. Asubuhi nimezungumzia mambo matano: uwakili, na nitafafanua kidogo baadaye, nitaenda kuingia ili tumuone mwanamume anatakiwa kuwaje. Wakili ni kuwa msimamizi wa mali za ufalme wa Mungu. Mali hizo ni wewe mwenyewe unaweza kujisimamia, ni sehemu ya mwili wako, ni maisha yako. Maana yake mnapokuwa mmeunganika na kuwa mwili mmoja, kwa sababu ni damu moja. Na nitakuja kuambia kwa nini wanawake wakati mwingine hawatungi mimba au hawapati mimba, tatizo linatoka wapi? Mwanamke anapokosa upendo, sio rahisi kubeba mimba haraka asipopendwa. Utasema wanaobakwa wanapenda au wanapendwa? Mbona wanabeba Isivyokuwa na nguvu, na huku mkiishi nao kwa akili. Nitazungumza mambo hayo baadaye. Kwa hivyo mume anatakiwa kuwa wakili aliyekabidhiwa mtu, na mtu huyo ni mke, na mtu huyo atazaa watoto, na watoto watajenga familia. Na pili, upendo unastiri wingi wa makosa madhaifu yaliyopo kwa mke. Hakuna mwanadamu anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mamaye akiwa mkamilifu. Anakamilishwa na mtu mwingine. Mwanamke anakamilishwa na mume wake, na mume wake anakamilishwa na mke wake. Na ndio maana jana juzi nilikuwa nafundisha nikasema, ukitaka kumpata mke bora ni lazima umtengeneze, umfanye, kwa sababu Mungu amekupa kitu chema. Kitu chema kinahitaji ulinzi na matunzo, tutayaona huko baadaye. Tatu, mtu huyu akishakuwa na upendo ni lazima awe mtoa huduma. Atoe nini? Huduma. Huduma mnazifahamu, za chakula, matunzo na kadhalika. Na akija nani kwenye huduma ikikosekana, kwa sababu mwanamke anasema mimi nilikuwa nyumbani nakula na kunywa, pia nilikuwa na kitanda nalala. Akikosa jambo moja kwenye huduma hiyo, hiyo ndoa itakuwa sio ndoa, itakuwa ni ndoana, itakuwa na ndoa na hatimaye kunaolewa. Sasa ataanza kujirusha, atapata mabodaboda na kadhalika. Kwa baba tunahitaji kutoa huduma. Kutoa nini? Huduma. Wababa mpo? Mnatoa huduma vizuri? Hamna kitu. Mpaka mnapigwa endeli na mnakunywa na kubota, muongeze nguvu na Viagra? Hapana. Mwanaume hanywi Viagra wala hanywi energy kwa sababu ya kutoa huduma. Hapana, kwa sababu ni maumbile ya mtu ambaye ana ukamilifu wa akili timamu. Nikazungumza jambo lingine, uhusiano, jinsi ambavyo anahusiana na mke wake. Najua mahusiano yanaambatana na huduma anazozitoa. Kama mume hatoi huduma za kutosha, mahusiano hayatakuwepo. Haleluya! Na ndio maana kule kuhusiana naanza kubadilika na sura. Mume anafanana na mke na mke anafanana na mume. Ukiwaangalia unafikiri mtu na dada yake kwa sababu ya yale mahusiano. Mwisho, mawasiliano. Swala la mawasiliano huku ni chache. Wakili haupo, upendo haupo, huduma hazipo, uhusiano haupo, mawasiliano hayapo. Huku mpaka mzime taa gizani ndio unamjua mke wako. Ukioa mke wako muonee aibu, au mume wako muonee aibu. Haleluya. Na niliwaambia unapokuwa umeolewa hutakiwi kuvaa nguo utafikiri unaenda jeshi. Na mume hatakiwi kuvaa kaptura na bukta. Nilikuwa nafundisha somo kama hili hapa kule Umasaini, Buguni kule karibu na Mererani. Wanawake wa Kimasai wakaniuliza. Kwanza wanaume walianza kuuliza, kwa nini waume zetu wanavaa bukta? Na wanaume wakasimama wakasema, mbona na wao wanavaa skini tight? Kwa kweli ilikuwa ni swala la kuchekesha, kwa sababu Wanafundisha usiku, watoto hawapo. Kwa hiyo tukayafungua, ikafunguka. Kwa hiyo walipona. Nataka na ninyi mpone, hata kama sitazungumza mambo ya ndani, lakini kanisa linahitaji watu kuaminiana kwa sababu ya yale mahusiano walionayo pamoja na mawasiliano walionayo. Mke na mume wanapokuwa pamoja, ameingia mgeni nyumbani kwao, hata kama hajazungumza, kuna jambo analolifanya. Kwa mfano, mimi nikizungumza na mke wangu kupitia sura yangu, nikimwangalia anajua nataka nini, ninamtuma nini, anakuwa tayari amekwisha nifahamu, amenijua. Ndio maana ya kujenga mahusiano na mnashabihiana tabia na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Utani wa mara kwa mara, mke wako lazima umzoee, mume wako lazima umzoee. Sio kwamba unamuogopa au unamheshimu. Yaani pale hakuna cha unachotakiwa kumheshimu mke wako au mume wako ni nje ya nyumba, ili msionyeshe mambo yenu nje hadharani. Lakini mnapokuwa wawili hakuna cha heshima pale. Kuna utani wa kukimbizana, ukikaa naye kwenye kochi pale ni kutekenyana na kadhalika, mambo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mke wangu yule si mnamuona mpole sana akija hapa kama sister. Tukiwa wawili huwezi kuona tabia ile. Ile sasa hapa si anaficha. Kwa sababu ninyi ni watoto anawaonea hivi. Lakini tukiwa wawili hakuna cha uzee, kutaniana tu. Tunataniana. Na ndio inayosababisha mawasiliano yawe mazuri. Kama hakuna mawasiliano, hakuna ndoa. Hakuna nini? Mambo haya ni muhimu sana kanisa watu wayajue. Na wala sio ustaarabu wa kizungu. Unajua Mungu alipompa Adamu mke, alimwambia muite jina. Kwa nini Mungu hakumuita jina? Alijua aliyepewa ndio mmiliki halali wa kile alichopewa, na atakitunza kwa sababu ya uwakili ulioko ndani yake. Atakipenda hiki ambacho nimempa, na akithamini kila alichopewa, maana yake atakihudumia, atajenga mahusiano. Mahusiano yale ndio yanayozaa watoto. Maana yake kama hakuna joto ambalo linarandana, damu iliyokubaliana hiyo mimba inaingia. Kama damu haikubaliani, kama hakuna mahusiano, ndio nakuta watu wanachelewa kupata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nataka niseme mume na sifa zake. Asubuhi nimesema mambo machache: huruma, kujali, kutunza, kusamehe. Anayetakiwa kusamehe ni mume, hata kama ukila mawe, mke akapika mawe, mwambie mawe yaive, kesho pika mawe yaive vizuri, hata rudi kupika tena mawe. Sio unatema mate pale alafu unaanza kumsusia chakula, unamuita mke wako unampiga makofi. Hapana, hatupigagi makofi. Unacheka, unaambia leo wale ni mtamu, lakini mawe hayajaiva, na unaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze machache. Kama nilivyosema, ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu. Ni lazima mwanamume ajitambue. Afanyeje? Ajitambue na aweze kutambua heshima ya ndoa, na asipojitambua na akaitambua heshima ya ndoa, ndoa itamshinda. Na tunaona wanaume wengi ndoa zinawashinda kwa sababu hawana techniques. Na baadaye tutazungumza habari ya maarifa. Anapozungumzia akili, Hamaanishi akili za kuzaliwa. Wanawake, nikiuliza hapa wanawake wanapenda nini kwa waume zao? Sijui kama wanajua. Ni nani anayejua anachopenda kwa mume wake? Watu hapo mna aibu sana. Sikiliza, tunapokuwa kwenye masomo kama haya, unatakiwa ufunguke. Kama kuna kitu ambacho hukipati kwa mume wako unakisema ili tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine kwanza hawajui hata maana ya ndoa. Wamo tu, mradi kaolewa, anapata chakula, anavaa, basi. Kitu gani kinachokupendeza kwa mume wako? Na nikiuliza wanaume hapa, ni kitu gani kinachokupendeza kwa mke wako? Wao hawajui. Ili mradi tu walizaliwa wakakuta baba zao wameoa, basi wameangukia kwenye mahusiano ya kindoa, basi hakuna anachopenda, hakuna anachojua. Ndio maana nilisema lazima umjue mkeo, na ukishamjua ni rahisi kumtengeneza mke unayetaka. Unaweza ukamuongoza. Na kuna jambo niliongea asubuhi pia la sita, uongozi. Mume ni kiongozi. Sasa kama wewe unaongozwa na mke wako, ushawahi kuona mwili ndio unaongoza kichwa? Kichwa ndicho kinajua direction, wapi kielekee, kisikie, kilishe mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze mambo machache hapa. Kwanza, mume lazima akae na mke wake kwa akili. Amen. Kukaa kwa akili sio akili za kuzaliwa. Hiki ni kitu kingine. Ni Mungu anamfanya mwanaume huyu au mwanamume huyu kuwa kiongozi wa mke wake. Anamuongoza kwa njia ya maarifa sana. Hakuna kuti, hakuna ukaripia, hakuna ufashisti, hakuna udikteta. Ni mapenzi ya kiungu yaliyoko ndani ya moyo wa mwanaume au mwanamume aliye na mke mzuri, kitu chema kilichotoka kwa Bwana, anaishi nacho kwa maarifa. Haya maarifa yanatoka kwa Mungu. Ndio maana anasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, maana kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Nataka niseme, ukiona mume wako amekosa kipato au riziki, inategemea manung'uniko uliyoyatoa kwa mume wako. Kama hujatendewa haki, kama hujatendewa haki na mume, ukinung'unika, riziki inazuiwa, kipato kinazuiwa, biashara inazuiwa. Ndio maana waume wanatakiwa kuwapa wake zao haki zao. Ndio maana inazungumzwa akili, yaani uwe na maarifa ya kugundua kile anachokitaka. Mwanamke sio rahisi akakuomba kitu na kifaa. Kwa wewe mwenye akili, mwenye maarifa, ndio utagundua kwamba mama anataka nini. Ukiona anajipitisha pitisha, unajua tayari hapo. Na macho, kuna macho tunayajua. Akishazunguka mbele pale, mara kuletea hiki, mara hivi, mara hivi, unajua anataka tuende wapi. Haleluya. Haleluya. Simama, mna tekniki nyingi. Wamama wana akili nyingi kuliko wanaume. Sasa unapokosa akili wewe, Mungu atampa mwanamke akili au atampa mke wako akili ili aanze kucontrol. Kwa usikubali kuwa chini ya mamlaka ya mume wako, bali uwe chini ya mamlaka ya Yesu, ili uwe kiongozi anayetokana Mstari wa 7. Mstari wa 6. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Haleluya. Kumbe maombi ya waume zao yanaweza yakazuiliwa kwa sababu ya kutompa heshima na kuishi nao kwa akili. Jana nilisema machozi ya mwanamke yeyote, acha mke, mwanamke yeyote hatakiwi kulizwa. Amen. So utasema Mungu labda aliwapendelea wanawake, kwa sababu huyu ni mzaliwa wa pili, na mnajua kitinda mimba huwa anapendwa sana. Naelewa hiyo? Mwanamke ni kitinda mimba kwa Mungu, na jinsi alivyompata ilibidi atumie akili nyingi kumtengeneza huyu mwanamke. Na mwanamke ana viungo vingi mpaka vinavyobeba mimba, tumbo la uzazi, matiti ya kunyonyesha, akili ya kulea watoto, upendo wa watoto na kadhalika. Unakuta mwanamke amepewa vitu vingi. Kwa hiyo kitinda mimba anapenda. Unajua mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho anachukua nafasi ya watoto wote, kwa sababu inawezekana alipatikanaje. Mtoto wa kwanza, kwa sababu mlimbeba katika nyakati za ujinga, pengine ndio umeolewa, mimba imeingia, hujui hata kulea, hivyo hivyo mimba hujui kuilea na kadhalika. Sasa na Mungu ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana akapata akili nyingi na akaenda kukutana na shetani kule. Adamu mzaliwa wa kwanza, hata hajui shetani anafananaje, alikuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, tunapozungumzia habari ya akili, akili zinazotajwa hapa si za kuzaliwa wala sio za kusomea vidato wala vyuo vikuu. Ni akili inayotoka kwa Mungu, yaani maarifa. Hakuna mwanadamu ambaye hajazaliwa na akili, kila mmoja amezaliwa na akili. Kwa hivyo maarifa ndiyo inayotengeneza mke wako aweze kukaa kwenye ndoa hiyo, avumilie, astahimili hata anapopita kwenye kipindi kigumu. Nimekuwa nikishauri ndoa nilizofunga mwenyewe, na kabla sijafunga huwa nawauliza, ili mkija kuachana nisionekane mimi ni mshawishi mmoja wao. Na kuna wengine wanakuja kuniambia, baba, nimemuona binti pale. Ninamwambia binti huyo mwezi, ninamjua, au kijana yule hawezi, ninamjua. Binti kwa sababu kishapenda tayari hakubali ushauri. Baada ya miezi miwili mitatu nakuta mambo yameharibika. Na tatizo kubwa linaweza likawa kwa wote au kwa mmoja, na hasa wa baba, wanaume ndio wenye tatizo, kwa sababu wao ndio viongozi. Leo nchi Katika viumbe ambao wanatakiwa waongozwe, waishi kwa akili, uishi nao kwa akili, ni mwanamke, ni mke. Kwa nini uishi naye kwa mke? Mke wako kwa maarifa au kwa akili? Kwa sababu ni kiumbe chenye akili nyingi. Ingawa wanasayansi wanasema nothing to right, nothing left. Hapana. Wakina mama wanaweza kufikiri mara mbili. Wanatumia akili mara ngapi? Ya kushoto na ya kulia. Mwanamke anaweza akawa anachambua mchele, ananyonyesha, anaongea. Mwanaume sio rahisi. Anapokula anataka anyamaze, ala ashibe. Mwanamke anaweza akawa anaongea, anafanya kazi nyingine, anakula, ananyonyesha, anakula. Sio rahisi zile akili za kunyonyesha, kufanya kazi na vitu vingine zikatumika. Mwanaume ni single minded, mwanamke ni two minded. Anaangalia huku na huku na huku, anafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Na anaweza akawa amelala na mume wake huku ananyonyesha na shughuli anafanya yote. Ni kweli. Unanyonyesha mtoto yuko kwenye nyonyo na shughuli inafanyika, hamna shida. Kwa hiyo ndio maana ni viumbe ambao wanatakiwa uishi nao kwa akili. Usipomjua mke wako utakuwa unapiga kila siku. Na huku kuna vijana wengi wanaoa wanabutua wake zao, mke wako hakutuliwi ni kwa sababu hujui namna ya kuongoza, una akili. Kwa sababu wamepewa mdomo wa kuongea. Mwanaume anaongea maneno mawili, mwanamke 1000. Ukiongea 10, mwanamke 2000. Huwezi kumshinda mwanamke kuongea. Na kesi ya mwanamke Mungu anaisimamia. Hata kama amekukosea, unatakiwa wewe usamehe ili uachilie maisha yaendelee. Waume wana jukumu kubwa sana la kuwapenda wake zao, kuwaheshimu wake zao na kuishi nao kwa akili. Ndio maana mwanamke au mke wako unaweza ukamwachia shilingi 5,000 ukakuta chakula cha shilingi 10,000. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa jiulize, hizo 5,000 zilizoongezeka hapo zimetoka wapi? Akienda sokoni anaweza akaemea meza zote, haendi kwa wanawake wenzake, anaemea kwa wanaume. Na ile kujipitisha, watamwekea nyanya, ataweka vitunguu na nini na nini. Na wakati mwingine unaweza ukaachia 5,000 ukakuta kuku. Jamaa mmoja aliniambia hivi, mimi nikikuta kuku siulizi na swaga. Kwa hiyo ninyi wa baba, kama hujaacha kuku ukamkuta kuku, swaga, usiulize. Wewe umeletewa kuku alafu unaanza maswali bwana. Si una akili? Kwa hiyo akikuzidi akili mwenzako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bila maarifa huwezi kuishi na mke wako. Unahitaji maarifa ya kuishi na mkeo. Wale ambao hawajaoa ni lazima wawasome sana mabinti wanaotaka kuoa. Msome sana binti unayetaka kumuoa, anaweza akawa na akili kuliko wewe kabisa, ukashindwa namna ya kumuongoza, akakuongoza wewe. Twende kitabu cha Mithali sura ya 19. Mithali sura ya 19 mstari wa 2. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Huyu mtu anayenenwa ni mwanamume.
na mume. Wanaume mpo? Mpo? Tena si vizuri nafsi ya mtu huyu ikose maarifa. Kwa maarifa haya ni muhimu sana kuifanya ndoa yako isimame vizuri. Kwa nini ndoa yako inaweza ikasimama vizuri? Ni kwa sababu ya maarifa. Biblia inaendelea mstari wa pili, naye afanyaye haraka kwa miguu yake hutenda dhambi. Kwa sababu mtu huyu nafsi yake imekosa maarifa, atakuwa mwepesi wa kutoroka familia yake baada ya kuudhika, kususa, kuzira, kumuona mke wake hafai. Na hutaki kumuona mke wako hafai. Mke ni mke. Maana ya mke ni maumbile. Female anaingiliwa, male anaingilia. Kwa hivyo mke hata kama sura yake imefanana na buti, mnajua mabuti yaliyo, hakuna mwanamke mwenye sura nzuri. Maumbile ndiyo yanayofanya aitwe mke. Umbile lake, sio sura yake, sio maumbo mengine. Haleluya, haleluya. Uzuri wa Mungu wa kukupa mke huyo. Wanaume wengi na hasa huku Sukumani, akitaka kuoa anatafuta mwanamke mweupe. Mimi najiulizaga, hivi weupe ni nini? Weupe si weupe tu. Weupe si weupe, Wahindi wapo, Wachina wapo, Wazungu wapo, na weupe wa Afrika wapo. Lakini wanaongeza nini? Kitu kikubwa ni mke uliyepewa na Mungu, na Biblia inasema kitu. Ukihangaika na sura na maumbile, siku akizeeka akachoka, hutampenda. Na wanaume wengi ambao wanaangalia sana sura, ni rahisi sana kumwacha mke wake siku ambapo amechoka. Usioe mwanamke kwa sababu ya umbile lake au sura yake. Hawa wanaong'aa wanasema si vyote ving'aavyo kadhani ni dhahabu. Kung'aa sio tija. Tija ni heshima alionayo kwako. Amen. Kama unavyohitaji maarifa ya kuendesha ndege, kama unavyohitaji maarifa ya kuendesha gari, kama unavyohitaji maarifa ya kitaaluma, kama mimi hapa natumia taaluma kuwafundisha, kama unavyohitaji maarifa ya kuendesha bodaboda, bodaboda wao wakati mwingine hawatumiagi maarifa. Kwenye tuta la pale kwetu pale Ija, Rumango, anafumba macho, hajui kama kutaingia gari, nani, ng'ombe, mbuzi, vyote. Tunapozungumzia maarifa, maana yake unavyoweza kuendesha ndege, unavyoweza kuendesha gari, unaweza kuendesha bodaboda, unakwepa, unakwepa, unafanya nini? Ndivyo inavyohitajika maarifa ya kuendesha familia yako, mkeo. Mke ni chombo dhaifu, kinahitaji nini? Uangalifu na maarifa. Kuna mambo ya kukwepa. Tunaendesha magari, usifikiri tunaendesha tumekaa tunaendesha. Kuna maarifa. Mwambie jirani yako kuna maarifa yanatakiwa. Mwambie kuna maarifa yanatakiwa. Maarifa ya kukaa na mke wako ni lazima. Mwambie ni lazima. Maarifa ya kukaa na mkeo ni nini? Ni lazima. Huwezi ukakaa na mke unafurusha tu.
Hapa nikasema mimi mama yenu simdai pesa, simdai kitu nilivyompa, wala simlazimu wala kumshurutisha, lakini pesa nikifikaga Dar ananiambia twende benki. Tunaenda benki, anatoa pesa, ananiwekea kwenye begi langu, naondoka. Sema fanya unalolitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna maarifa nayatumia kumwendesha, kumuongoza, kukaa naye. Simshurutishi. Mwanamume mwingine akimfungulia mke wake miradi, anataka wakae jioni na daftari wanahesabu, hii imefanyaje? Hakuna biashara ya namna hiyo. Kama ni duka lako, utakaa naye umuulize akupe mahesabu. Lakini kama umemfungulia mradi, mwache yeye mwenyewe akupe mahesabu, ili kwa sababu kadiri unavyokaa pamoja naye unamtekenya. Kuna namna ya kutekenya. Nilishawaambia ukimgusa mke wako mahali ambapo hajawahi kuguswa, ataachia pesa, ataachia vitu vyote. Unakaa naye utafikiri unakaa na mfanyakazi. Mke wako sio mfanyakazi. Ni kweli anakupikia chakula, anakufulia nguo, anakuhudumia, lakini si mfanyakazi, ni msaidizi wako, tena wa kufanana na wewe, tena ni mwili. Mwanamke ndio mlinzi. Watu wa usalama wanalinda kiongozi wa nchi, wanalinda nchi. Hawako tayari kusikia vyovyote vile anasema vibaya rais, hawako tayari. Na mke wako kama unampenda, ndio atakuwa wa kwanza kujua siri, mambo yanayoendelea huko nje, kukusaidia. Soma mke wa Nabali, alikuwa anaitwa Abigaili, alisikia habari za kuja kuuawa mume wake, akawa wa kwanza kuomba msamaha kabla hajauawa na Daudi, na akatoa vitu ambavyo alitakiwa kutoa Nabali, akavitoa yeye, akapata msamaha kupitia mke wake, na akasema huyu jina lake ni Nabali, mwanaume mpumbavu ndivyo alivyo, na jina lake Nabali ni mpumbavu. Abigaili akapata nafasi ya kuja kuolewa na Daudi. Lile likafa, akaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Siri iko hapa ni jinsi mwanaume alivyo na akili, alivyo na maarifa. Ukiwa na maarifa, mpendwa, ndoa yako haitavunjwa na mke wako. Japo anasema mwanamke mpumbavu ndiye anavunja, inategemea msingi gani ulioujenga kwake. Kama unampenda kweli kweli na unampa mahitaji yake kweli kweli na unahakikisha unamuongoza vizuri, tena una huruma na yeye, tena unasamehe hata akikosea, huyo mwanamke hawezi kuvunja ndoa hiyo. Anakwenda wapi Tunaona maarifa ni muhimu sana. Mwambie mwenzako maarifa ni muhimu sana. Ukikosa maarifa utafanya mambo yako kwa haraka. Utafanya mambo yako kwa nini? Kwa haraka bila kufikiri. Utamjibu mke wako maneno mabaya. Na wakati mwingine unapokuwa kwenye tendo la ndoa huzingatii hamu yake ya kufika kwenye intimacy au kilele chake. Ni lazima uwe na busara, maarifa, jinsi ya kumfikisha mwenzako. Wengine yale akifika tu hapo sio maisha. Ni kweli sio kweli? Utatungisha mimba. Inahitaji maarifa mpendwa. Ndio maana wake wengi wa matajiri hulala na wafanyakazi wao wa ndani. Shamba boy. Shamba boy anajua kukuna vizuri. Baba ninakuja nimechoka huko na mafadhaiko yake, kumbe kuna shamba boy. Kwani si tumeona? Mmoja nilikuwa nawatania hapa, nikasema usimwachie mke wako bodaboda, wanajua kukuna. Kutekenya. Anapotekenya pikipiki, akikutekenyea mkeo, au upate. Ukifika mimba hii atakuzalia mtoto wa boda. Kwa sababu wale wanajua kupenda. Mume hajui kupenda, mume hajui kuwa na akili wala maarifa. Ya akifika pale kumuita mke wake ngedere kenge, atabeba mimba hiyo. Nawezi kuwa unamwambia mke, mbona uzai? Sasa azae nini hewa? Azae mkojo? Azae nini? Sinabidi uweke kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye haraka bila kufikiri. Jua mke wako naye anahitaji raha, hitaji starehe. Njia bora ya kufanya majukumu yako kama mwanamume